Mwanangu, mambo yako mengine wewe punguza. Yaani kuna vitu unavifanya afu naona haviendani kabisa na wewe.
Wewe umekalia Mwalilola. Mimi nakwambia ukweli, umekalia Mwalilola. Hilo swala tumeongea hapo na tushalimalizia hapo. Wewe tena unalianzisha tena.
Yeah, yule dada Dimalavu ujue kalalamika sana kuhusu wewe. Kalalamika mno. Lakini mimi nikampanga, mimi nitamuelewesha mwanangu. Ndio maana mimi nakwambia.
Hizo stories zimefuata nini babu wewe?
Mimi ndo kama hivi nilivyopanga.
Oya, sikiliza ngoja nikwambie.
Yaani mimi
Mimi nakucheki. Nakucheki dakika 0.
Ya chini. Basi nitakucheki basi. Brother vipi?
shwari inakuwaje?
Fresh kama kawa.
Kama kaa.
Kuna jamaa yule Nanga bigi bigi. Nanga yule. Sasa yuko hapa sasa hivi.
Ah, ametoka kidogo.
Sema brother mwingine sio staarabu kabisa. Hivi wewe angalia. Yaani kaniona mimi pale ndo anatoka hapa.
Ah, mna katoka mbona muda?
Bro, acha unafiki na wewe bro. Mimi nimemuona hapa sasa hivi katokaje muda anatoka anachepuka ananiona bro. Hebu kuwa mkweli basi bro. Sikia nikwambie kitu. Wewe jamaa mimi namdai afu namdai hela nyingi sana. Yule aliniuzia simu ya wizi, ujue mimi ile simu imenipeleka polisi siku 3 kama sio 2. Afu ile simu ina thamani kama ya 180,000. Sasa mimi ile pale natakiwa anilipe na mimi namdai. Sasa kwa mambo hapo tukiona tunakimbiana sio kweli bwana. Akati mwenyewe tulikaa pale na tukaelekeza, akasema bwana mdogo wangu sikia nakulipa. Kiustaarabu mimi nikamwambia basi sawa kama unanilipa wewe mwambie bro.
Mimi nitamwambia.
Wewe mwambie mambo ya kukimbiana sio kweli. Yaani mimi nikisema tuletane polisi bro mimi sishindwi.
Au usifikie huko nitamwambia.
Kwa sababu wewe si unataka twende hivyo, mimi tutaenda hivyo tu bro.
Ah, mna.
Kama mtu unaenda naye kistaarabu bro, unashindwa kukuelewa. Utafanya nini tena? Utaratibu nyingine ni ipi hapo?
Mimi nitamwambia.
Basi wewe mpange, mimi naingia Uswahilini, mimi baadaye nitakuja mimi kijiweni. Kama inashindikana basi tuchukue tu uamuzi mwingine, kwa sababu mimi nishampata kistaarabu sana nakwambia.
Ah, mimi nitamwambia usijali wala.
Fresh basi mimi natoka bro, ila wewe mpange.
Ah, poa.
Poa poa.
Alikuwa anasema
Nanga nimetoka kuelekeza sasa hivi lakini kumbe tabia zako wewe hujaacha. Huyu jamaa kaja analalamika kinoma, sijui umemuuzia sijui simu ya wizi, sijui umefanyaje, umedhulumu hela za watu. Mambo gani hao unafanya hapa? Unaharibu kijiwe ujue. Kijiwe unakiharibu wewe. Wewe hujui. Sana nataka kuleta polisi. Ah, polisi wakija hapo unafikiri itakuwa. Ah, wewe bwana.
kwa nini umeongea hivi?
Mimi ndo hapa nimemstopisha hapa, alikuwa anataka alete polisi kabisa. Nimeongea naye akasema basi poa, mwambie jamaa yako muelekeze, ndo nakuelekeza hivi. Acha mambo yako. Mambo yako ya ajabu ajabu haya.
Mimi nitamlipa tu. Mimi bado michongo kikaa sawa, mimi namlipa.
Umlipe ndio.
Kwani unataka bwana wewe?
Oa mwanangu.
Sio kumlipa.
Oa.
Kwa nini umuuzie vitu vya wizi?
Oa mwanangu. Mimi mazoea si maandishi. Mimi nakudai pesa yangu mwanangu, unanikimbia. Wewe hapo nakudai pesa yangu. Unanikimbia, unanikimbia hiyo. Oa mimi sitaki mambo hayo tena, nitakupiga bonge la jiwe. Nataka hela yangu.
So mimi labda Nanga.
Yule Nanga si mwanao? Yuko wapi kwanza? Mimi nishaenda jela kwa ajili ya madeni, unajua kuna watu na wadai wamenipeleka jela, unajua. Mimi nataka hela yangu bwana. Kwa hiyo ananikimbia, si ndio? Uliza kitani huku kote nishavuruga kwa ajili ya madeni.
Ndio.
Eh bwana. Eh bwana. Eh bwana, dadi, hela.
Ni hela mimi nitamwambia.
Hujui mimi natafuta vipi dadi hela?
Mimi nitamwambia.
Unamwambiaje?
Yaani unamdai atakulipa.
Atanilipa lini?
Yaani nikumwambia.
Yuko wapi bwana? Eh, yuko wapi? Haraka basi.
Yaani kaondoka.
Yuko wapi? Wanajua mimi hela natafuta vipi?
Kwani unamdai shilingi ngapi?
Buku. Wewe buku na hela ndogo. Buku la ndogo. Buku la ndogo.
Akubwa.
Eh bwana, sasa sikia. Nataka hela yangu. Nitamharibu yule si mnene. Nachukua paka zake naenda kuweka mtaani. Eh bwana, mimi naondoka. Yaani nikirudi tena naharibu kijiwe. Takuwa mkaya.
Mimi nitamwambia.
Mwambie
Nitamwambia.
Nanga. Nanga, Nanga nani? Mimi nitakuja kuharibu hapa.
Mimi nitamwambia brother.
Ni mwambie.
Nitamwambia.
Nanga, Nanga, Nanga yeye nani?
Sio siku nzuri tena.
Sema mimi naacha kukaa hapa na wewe kabisa.
Kwa nini? Wewe si mwanangu.
Yaani wewe ubadiliki.
Ah, wewe mwanangu. Unafikiri basi unafikiri deni basi deni yenyewe deni.
Sababu huku unashindwa kumpa buku, mtu anakuja anapiga makelele hapa.
Yule mimi kaniazima nimetoa jamvi. Nilikuwa kwenye kubeti nimetoa jamvi. Nimeliwa namlipa nini sasa? Hela kamari inalipwa kwenye kamari. Wewe umenigia hela kwenye kamari nikulipa ulaiani ushakuona. Ningekula ningemlipa.
Kumpa mtu buku kweli anakuja anapiga piga kelele.
Unajua mimi hela nikulipa wapi? Wewe mtu hela kwenye kamari mimi nikulipa ulaiani vipi bwana? Hela kwenye kamari mimi nakulipaje ulaiani?
Huyu bwana makosa.
Mwambie nitamuua. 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 Nimekwambia nitamuua. Sitaki masiara kwenye mahusiano yangu. Eh? Yule anaweza kama mke wangu mimi yule? Eh?
Anatembea na mkeo.
Yule anaweza akamchukua mke wangu mimi? Eh? Mwambie hivi kitambi chake nitakuja kukipasua. Nitakuja kukipasua kitambi chake. Na wewe unaonekana unapenda sana wake za watu unaonekana.
Aka.
Si rafiki yako yule? Si rafiki yako?
Ah ah.
Sasa mbona unakataa unasema sio rafiki yako?
Yaani umesikia? Sikia blaza.
Ndugu wangu, sitaki usikie nikwambie kitu kimoja.
Yaani umesikia? Mimi hapa.
Hauwezi kuniambia chochote nikakuelewa.
Yaani mimi hapa sio rafiki yake.
Namhudumia mke wangu, anaenda saluni, ananenepa.
Ndio.
Yule mpumbavu mmoja na kitambi chake kuja na kula mke wangu mimi.
Namjua basi.
Eh? Alafu mara kibao nisha kumtia onyo kwamba bwana achana na kupita mazingira ya nyumbani kwangu.
Hata mimi nilimwambia ipo hivyo.
Sawa? Alafu wewe rafiki yako anakaa hapa na inaonekana nyinyi ndio mnakuja mnamuita mke wangu mnapiga naye story.
Yaani ule msela tu akijiweni hapa.
Ndio? Sasa sikia nikwambie kitu kimoja sawa? Mimi sihitaji masiara kwenye masuala ya mapenzi. Yule mke wangu mimi ndio namhudumia.
Ah, yaani umesikia?
Sawa? Na nimefika hapa sijafika kwa fair. Hebu amka kwanza. Umesikia? Yule ni rafiki yako. Sawa? Kwa hiyo kama ni rafiki yako, mimi lazima nimalizane na wewe.
Eh?
Eh, wewe unajua yule na alipokimbia nikikukamata wewe yule atapatikana tu.
Ami yule sio mwanangu yule.
Umesikia? Nimekukutana naye hapa na unapiga naye story hapa katika alikimbia. Sasa
Yaani yule mchizi wa kijiweni tu mimi simjui blaza.
nikikukamata wewe, yule pale lazima atakuja tu na atapatikana.
Eh. Yaani wa blaza.
Wala sina fair.